Alhamdulillah rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu al-'allama as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, qawluhu rahimahullah: famin ahammi asbabi al-mudha'afa, miongoni mwa sababu na njia muhimu za kulipwa thawabu nyingi, idha haqqaqa al-'abdu fi 'amalihi al-ikhlas lil-ma'bud, pale atakapokuwa amehakikisha mja katika matendo yake utakaso kwa ajili ya yule anayeabudiwa ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapokuwa amelihakikisha hilo, lakini si hivyo tu, walmutaba'ata lirrasul, na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, akathibitisha ikhlas na matendo yake yakaendana na amri na vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi hapo ni sababu ya kulipwa thawabu nyingi. Yani kwa maana atalipwa kwa matendo kwa jambo moja zaidi ya thawabu 10, yani kwa maana 700 na kuendelea juu. Anasema fal-amal idha kana min al-a'mali al-mashru'a, ibada itakapokuwa ni katika matendo yaliyowekwa na sheria, yani kwa maana yamepitia katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qasada al-abdu bihi ridha rabbihi wa thawabah, na akakusudia mja kwa matendo hayo kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kupata thawabu zake. Wa haqqaqa hadha al-qasda, na akahakikisha maksudio haya, bi an yaj'alahu huwa da'i lahu ila al-amal, kwa kuyajalia hayo matendo ndiyo iliyompelekea kufanya, kwa kujalia hayo yaliyowekwa na sheria ndiyo yaliyompelekea kufanya, kwa maana ikhlas ndio imempelekea kufanya. Wa huwa al-ghayatu li'amalihi, na ikhlas ndiyo lengo na ukomo wa matendo yake. Bi ayakuna amaluhu sadiran, pale ambapo itakuwa matendo yake imechimbuka min imani billah, kutoka an imani billah, katika imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, na mtume wake alayhi salatu wasalam. Yani sababu ya kufanya hayo matendo ya ibada ni kumwamini Allah. Wa ayakuna da'i lahu li ajli amri shari', na ikawa lililompelekea hilo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ayakuna alqasdu minhu wajha Allah wa ridah, na ikawa maksudio kutoka kwake ni kutaka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Kama warada fi iddati ayatin wa ahaditha, kama ilivyothibiti katika hadithi mbalimbali au aya mbalimbali na hadithi mbalimbali. Hadha almaana, maana hii kwamba mtu afanye kwa ajili ya Allah, lakini hayo anayoyafanya awe ameyapokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi ndivyo ilivyothibiti katika baadhi ya ayati, kama kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vingine Allah huwakubalia wacha Mungu, kwa sababu wacha Mungu wanafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, almuttaqin Allah fi amalihim, wale wanaomuogopa Allah katika matendo yake, bitahqiqi al-ikhlas wal mutabaa, kwa kuhakikisha ikhlas, kumtakasia Allah dini peke yake, kumtakasia Allah ibada peke yake. Ni kwa maana mtu afanye ibada zote kwa ajili ya Allah peke yake.
Asiabudu jini wala kusujudu kwa ajili ya jini, asichinje kwa ajili ya jini au vinyamkera au makaburi au mizimu, achinje lillahi azza wa jalla. Dua asiombe isipokuwa Allah. Istighatha wa isti'adha, kuomba msaada wa kinga au kuomba msaada wa kuondolewa matatizo yaliyokupata, usiombe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hali yako ni hiyo na ukawa ni mutabi'an linabii sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi, ukawa unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake na matendo yake, basi wewe la shaka utakuwa ni mwenye kupata thawabu nyingi. Athawabu almudhaaf, thawabu zenye kuongezewa. Kwa hawa almuttaquna Allah fi al-amal bitahqiqi al-ikhlas wal mutabaa, wale wanaomcha Allah katika matendo kwa kuhakikisha ikhlas na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kama fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na kama ilivyokuja kwenye kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man swama ramadhana, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaban, akiwa na iman kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamwamini Allah, anamwamini Mtume, anaiamini Qur'an, anauamini malaika na vinginevyo, wahtisaban, na anataraji ujira. Kwa maana kilichompelekea kufunga Ramadhani ni kwa sababu ya imani billahi azza wa jalla, at-tasdiq birrasul alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo nini ujira wake? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yaliyotangulia. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Angalia fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote hayajatokea kwa sababu tu yeye ni mutaabid, kama ana wingi wa kufanya ibada. La, haya yametokea kwa sababu yeye ile ibada anayoifanya imetokea kwa sababu ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa tasdiqan birrasul alayhi salatu wasalam, na kumsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallama, ikawa ni sababu ya kusamehewa dhambi yake. Anaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, na mwenye kusimama kisimamo cha tarawih, kilichompelekea kusali tarawih ni nini? Imanan wa ihtisaban, kwa iman na kwa kutaraji ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Anasema wa ghairuha min an-nusus, na nyinginezo katika nusus ambazo zinabainisha kwamba ukifanya matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi utapata thawabu nyingi. Yani tukisema thawabu nyingi ni thawabu nyingi zaidi ya ngapi? Zaidi ya 10, akthara min al-ashara, akthara min al-ashara. Kwa sababu kikawaida ukifanya tendo jema moja unalipwa ngapi? Unalipwa 10. Lakini ukiwa kuna ikhlas, ukiwa kuna mutabaa, ukiwa kuna njia nyingine nyingine ambazo zinasababisha uweze kuongezewa thawabu, hapo utaongezewa thawabu. Utafanya jema moja unalipwa thawabu 700 ila adhafin kathira, na utalipwa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hii inampa almu'min as-sadiq lillahi azza wa jalla, mu'min mwenye kumsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba apambane, afanye matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika njia zake na asbabu zake, ili aweze kulipwa thawabu nyingi. Anasema As-Sa'di rahimahullah, wal qalilu min al-amal ma al-ikhlas al-kamil, matendo machache yanayoambatana na ikhlasi iliyokamilika, yarjahu bil kathiri, yanazidi na yanapata nguvu kwa matendo yaliyokuwa mengi, yani yanakuwa na nguvu kuliko matendo yaliyokuwa mengi, alladhi lam yasil ila martabatihi fi quwwati al-ikhlas, ambayo hayajafika katika ile nguvu yake na martaba yake katika ikhlas.
Yani watu wawili wanafanya ibada, mmoja wapo ikhlasi yake imekamilika na kumfuata kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumekamilika, na mwingine ana mapungufu katika ikhlas, ana mapungufu katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ambaye ikhlasi yake imekamilika na kumfuata kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kumekamilika, ni mutamassikum bisunna, ameshikamana na sunna, ni mutamassikum bitauhid wal iman, ameshikamana na tauhid na iman. Huyu matendo yake yana nguvu hata kama ni machache kuliko matendo ya huyu ambayo ni mengi, kuliko matendo ya huyu ambayo ni mengi, Sheikh. Walihadha kanat al-a'malu adh-dhahira, na ndiyo maana yamekuwa matendo ya wazi tatafadhal inda Allah, yanazidiana mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Swala, wewe una swali na mwenzako ana swali, ni matendo ya wazi. Alisa kadhalikum? Swala inaonekana katika amalu dhahira. Zaka ni katika matendo dhahira. Watu huyu katoa zaka na huyu katoa zaka, huyu kaswali na huyu kaswali, huyu kahiji na huyu amehiji, lakini yale matendo yanatofautiana. Inawezekana huyu akawa na matendo mengi, huyu ana matendo machache, lakini huyu mwenye matendo machache yakawa na ujira mwingi kuliko huyu mwenye matendo mengi. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwenye matendo machache ikhlasi yake imekamilika na kufuata kwake sunna kumekamilika, na huyu mwenye matendo mengi yani ikhlasi yake ina udhaifu, lakini kufuata kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna udhaifu. Kwa hiyo matendo haya ambayo ni dhahira ndio maana yana nini? Yatafadhal, yanakuwa yanazidiana. Ma yaqumu bilqulubi min al-imani wal ikhlas, kwa sababu ya yale yanayokaa, yaliyothibiti, yaliyokita katika nyoyo miongoni mwa iman na kumtakasia Allah dini, ikhlas. Huyu ikhlasi yake iliyokita katika moyo ni kubwa na ni nzito, na huyu ikhlasi yake iliyokita katika moyo ni nyonge, ni dhaifu. Huyu mwenye ikhlasi nzito, huyu analipwa sana, na huyu mwenye ikhlasi ndogo na kumfuata mtume kwake sallallahu alaihi wasallama ni kunyonge nyonge, ni kudhaifu dhaifu. Huyu la shaka matendo yake yakiwa ni machache, ni mengi, hayawezi kuwa na thawabu nyingi kuliko huyu ambaye matendo yake ni machache lakini ikhlasi yake ni kamili na kumfuata kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumekamilika. Maana ya kauli yake As-Sa'di rahimahullah, wal qalilu min al-amal ma li ikhlas al-kamil, na machache katika matendo pamoja na ikhlasi iliyokamilika, yarjah bil kathir alladhi lam yasil ila martabatin fi al-quwwati wal ikhlas. ولهذا كان الإيمان حين تخالط بشاشته وفرحه وسروره القلوب لا يسخطه أحد. Kwa matendo yaliyosimama katika ikhlas ambayo ni kamili na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko kamilika, hayo matendo yana nguvu zaidi kuliko matendo yale ambayo ni mengi lakini ikhlasi yake ni pungufu na sunna yake ni pungufu. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea kuhusiana na kile kisa cha Hirakla, kama alivyosema yule mfalme anamwambia Abu Sufyan kwamba iman ambayo furaha yake, imani iliyochanganyikana bashasha yake na furaha yake, moyo hawezi kuichukia mtu yoyote. Mtu ambaye ashaingia katika Uislamu, ule Uislamu wake ukachanganyikana na moyo wake, imani yake ikawa ni kawi, ina nguvu, hawezi kauchukia Uislamu, dini ya Allah tabaraka wa taala. La yasqatuhu ahad, fayakunu alqalb lahu quwwatun fil iman wal ibada, moyo unakuwa na nguvu katika iman na katika ibada na katika taa na katika athabat ala dinillah, kuthibiti katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu unamkuta hatetereki, hatetereki, haelekei kulia wala kushoto, ana thabat, anathibiti katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasabri ala al-adha, na anakuwa anasubiri katika yale maudhi ambayo yanamkabili kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tarki al-ma'siyah, na kuacha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo unakuta mtu amethibiti, ni jambo gani ambalo limemfanya athibiti? Ni quwwatul ikhlas na quwwatu mutaba'ati Muhammad na quwwatu mutaba'ati rasul Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ile quwwa ya ikhlas, quwwatul iman na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam inamfanya asonge mbele, asitetereke. Maana ya kauli Saadi rahimahullah aliposema, walihadha kanat al-a'malu adh-dhahira tatafadhal 'inda Allah bitafadhul lima yaqumu bilqulub min al-iman wal-ikhlas. Maana ya kauli yake hii anasema lianna al-iman wal-ikhlasa sababun fi qabuli al-amal. Huyu matendo yake huyu ambaye ana nguvu ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu mwenye nguvu ya ikhlas, mwenye nguvu ya iman, amekuwa anapata thawabu nyingi katika matendo yake kwa sababu ikhlasi na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu mbili za kukubaliwa matendo ya mja. Mja matendo yake haiwezi kukubaliwa mpaka yasimame katika kumtakasia Allah dini, asiabudu isipokuwa Allah tabaraka wa taala, asifanye ibada yoyote isipokuwa ielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo tu, awe ni mwenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye ibada zake. Ibada yoyote ambayo haijaletwa na Mtume asifanye, na ibada yoyote ambayo inafanywa katika utaratibu na namna na kaifia ambayo hajaifanya Mtume asifanye. Ibada yoyote ambayo inafanyika katika sifa ambayo hakuielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asifanye. Akiwa katika hali hiyo akaendana ibada zake na Mtume na akawa ni mwenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada, huyu la shakka atakuwa anapata thawabu nyingi. Amalun qalilun wa thawabun kathir, matendo machache lakini thawabu nyingi. Lakini unakuta mwingine amalun kathirun imma bila thawabin au bi thawabin qalil. Utamkuta mtu mwingine anafanya amali nyingi lakini anapata thawabu chache au hapati kabisa. La ilaha illa Allah, hapati kabisa. Kilichomsababisha ni nini? Adamu al-ikhlas wa adamu madha mutabaati rasul alayhi salatu wasalam, kutotakasa dini kwa ajili ya Allah, kutokuwa na ikhlas na kutomfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wa qabulu sairi al-a'mali al-batina wal-dhahira wa naili thawabi, na kukubali pia na kukubali matendo mengine ya ndani yasiyoonekana na yale ya wazi na kupata thawabu. Yote haya yanategemewa ikhlas, yanategemewa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maana yake al-a'malu al-qalbiyya al-batina wal-a'malu adh-dhahira, vyote hivi viwili, matendo ya wazi na matendo yaliyojificha, vyote vinahitaji quwwata madha, quwwata al-ikhlas ya ahbabi, vinahitajia nguvu ya kumtakasia Allah dini na nguvu ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walihadha kana as'ada an-nas bi shafaa'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo maana amekuwa mtu ambaye anastahiki zaidi, ni mbora wa kupata shafaa ya kuombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, yule mwenye kusema la ilaha illa Allah hali ya kuwa ana ikhlas, anatakasa dini katika moyo wake, anamtakasia Allah tabaraka wa taala. Kila jambo ambalo linaitwa ibada halifanyi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hachinji isipokuwa kwa ajili ya Allah, haombi isipokuwa anamuomba Allah, akiwa na shida hamuelekei isipokuwa Allah, akiwa na matatizo hamuelekei isipokuwa Allah, akichinja hachinji isipokuwa kwa ajili ya Allah. Jambo lolote linaloitwa ibada hamuelekezei isipokuwa Allah, anafanya khalisan lillah, kwa ajili ya kumtakasia Allah dini Hali ya kuwa hiyo ibada anayoifanya anaifanya kwa maamrisho na mafundisho na utaratibu na mwenendo na sifa aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu la shaka atakuwa na thawabu nyingi na matendo yake yatakuwa ni yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad takunu suratul amal wahida, inawezekana sura ya matendo ikawa ni moja, baina shakhsin wa akhar, kati ya mtu na mwingine. Wewe unaswali na yeye anaswali, watu wawili mnaswali, Allahu akbar, na yule Allahu akbar, wa bainahuma min al-ajri ma baina as-samai wal ardh, lakini kati ya hao wawili wanaofanya ibada ujira wao wanaoupata kila mmoja kwa Allah subhanahu wa ta'ala unatofautiana tofauti ya mbingu na ardhi, kwa sababu huyu wa kwanza na quwwatul ikhlas wal iman, ana nguvu ya ikhlas, ana nguvu ya iman, ana nguvu ya kusonga mbele kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufuata utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata sunna, kufuata maelekezo, kufuata sifa za yale aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu anazorota zorota, huyu anazorota zorota huyu. La shaka kwamba hawa ujira wao utatofautiana. Huyu atakuwa na ujira mkubwa wa hali ya juu, na huyu atakuwa na ujira wa chini, na mwingine inawezekana ujira wake usiwepo kabisa, asipate chochote, kama sayati maana insha Allah tabaraka taala, kama atakapokuja kuelezea katika zile atharu salafia, zile athar za wema waliotangulia walioelezea kwamba kuna watu wanaswali, wanafunga, wanahiji, wanafanya matendo ya kheri, lakini wanatoka mtupu kabisa, hawana chochote, hawalipwi chochote. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, hawalipwi chochote kwa sababu ya kukosa ikhlas na kwa sababu ya kukosa nini? Kukosa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukosa kumfuata Mtume katika sunna, kutoshikamana na sunna. Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi fi kitabihi al-Wabil as-Sayyib, fatafadhulu al-a'mal 'inda Allah ta'ala, kuzidiana matendo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bitafadhuli ma fi al-qulubi min al-iman wal-ikhlas wal-mahabbati wa tawabi'iha, kutofautiana thawabu za matendo ya waja ni kwa sababu ya yale yanayopatikana katika moyo wao, ni kutokana na yale ambayo yanapatikana katika nini? Katika nyoyo zao, katika ile iman, ikhlas, mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na yale ambayo yanayafuatia mambo kama haya. Kwa hiyo yule ambaye anakuwa tul mahabba, anempenda sana Allah na kumtanguliza sana Allah, la shaka kwamba huyu thawabu zake ni nyingi kuliko yule ambaye ana udhaifu katika kumpenda Allah tabaraka wa taala wa taqaddasa wa tamajjad. Kisha akasema Al-Hafidh Al-Allama Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah ta'ala, akasema qawluhu rahimahullah, wa yadkhulu fil a'mali as-salihah allati tatafadalu bitafadul al-ikhlas tarku ma tashtahihi an-nufus min ash-shahawati al-muharrama. Hii insha Allah tabaraka wa taala itakuwa ni darasa ya kesho siku ya Jumapili baada salati al-fajr. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.